Yes, tumerudi tena na sasa ni Spotlight. Leo kama mjuavyo, wiki hii Uhuru imekwisha. Imekwisha sasa. Kuna watu wanawaza kwamba hakuna season 4 au 5 au 6 na nini vitu kama hivyo. Leo tutaenda kujua hapa kwa sababu leo tuna ugeni kutoka katika tamthilia ya Uhuru. Yupo hapa bwana huyo na yupo yule dakta yule. Karibuni sana.
Ndio
Asante.
Asante.
utambulisho gani sasa unawafanyia hizo bwana huyo na dokta yule?
Ndo tayari bwana huyu na dokta yule watasema wenyewe kule ndani. Jamani, nimefurahi kuwaona ndani ya box leo.
Yeah, karibuni sana. Mm.
Asante.
Vipi, kuna hewa ndani ya box au tutoke nje ya box?
Mimi nafikiri hewa ya humu inatosha kwa sababu mshatuambia ndani tutoka nje.
Sawa sawa.
Mm.
Jamani. Sasa huyo ni Safe. Huyo ni Saluma au Safe?
Amekuja tu bwana.
Huyo sasa ni Safe. Ase, karibu sana bwana. Mi hebu jitambulishe, maana mimi najua ni David.
David, yeah.
Ongea ili wapate kujua sasa watazamaji na ushiriki wao katika Uhuru.
Na ushiriki wako kwenye Uhuru. Japo sio mgeni sana
Sio mara ya kwanza, ndio maana nachanganyikiwa ni muiteje.
Bana, mimi kwa majina halisi naitwa David Paul Mwaifuge.
Aha.
Kwenye Uhuru nimefanya karakta tatu. Ya kwanza ilikuwa Saif
Yeah.
Okay.
Bwana Ustadhi kwenye msimu wa kwanza pamoja na Bwana Salum pacha wake kwenye msimu wa kwanza.
Mm.
Msimu wa pili nikacheza Salum mzee pamoja na Faridi mwanaye kijana.
Yeah. Sawa sawa.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, Dokta karibu. Naambia watazamaji jina lako ni nani?
Jina lako halisi pamoja na la ushiriki kwenye Uhuru.
Okay. Jina langu halisi naitwa Mary Suleiman Kagwa.
Okay.
Alafu jina ambalo nilikuwa nalitumia katika Uhuru nilikuwa nalitumia kama Dr. Grace.
Dr.
Sawa sawa.
Grace.
Yes.
Okay, na ndio maana ukawa unasema Mary Grace.
Yeah, Mary Grace, yeah. Na watu wengi wamemsave hivyo actually, watu niliwaomba namba.
Yeah, Mary Grace. Kwa Mary then Grace.
Sijajua David amesave vipi, lakini Karina alinitumia akaandika Mary Grace.
Yeah. Mary Grace.
Yeah.
Okay. Labda mi nianze kwa Mary. Tamthilia ya Uhuru ni tamthilia yako ya ngapi kufanya? Na experience yako ilikuwaje?
Mimi kwenye tamthilia ya Uhuru hii ndo ya kwanza, sijawahi fanya kazi yoyote.
Mm. Okay. Mm.
Ila nina ka experience kidogo kazuri on acting.
Okay, labda
Ndio hicho nilikuwa nataka katika sanaa,
Though
tuanze hapo.
yeah.
Tuanze hapo sasa.
Tuanzie hapo.
ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kujishughulisha na hivi viclip vya TikTok hivi ambavyo kidogo anavizuia. Kwa hiyo mkuu alivyoona director
Okay.
Mm.
alivyoona kwamba if I'm capable kutoangalia kamera lakini nina uwezo wa kufanya action outside na kikaonekana kitu kizuri, so akanichukulia mimi ni kama mtu ambaye tayari nina uwezo.
Yeah.
Mm.
Sikupata changamoto sana, ila at least walinifundisha na
Okay.
Yeah.
nikaelewa and nikaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Na experience yako kwenye Uhuru ikiwa ni tamthilia yako ya kwanza kufanya ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilipata shida kidogo, ila zidi siku zinavyoendelea unakutana na director huyu huyu yule anakufundisha vizuri zaidi.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo at that times nilikuwa napata shida hasa kwenye uongeaji, Kiswahili kile kinyoke.
Mm.
Okay.
Mm. Kwa
Mimi
Yeah.
nini? Kwa nini changamoto kwa inatokea wapi? Hujazoea sana kuongea Kiswahili kilichonyooka.
no, naongea Kiswahili
Si labda cha script ya Lima au?
Mm.
lakini kuna kile cha script, alafu kuna kile ambacho unajua director pia anataka Kiswahili sahihi.
Okay.
Yeah.
Mm.
So unakuta mara nyingi nakosea.
So namwambia nesi naomba password, kumbe naomba nywira.
Nywila eh. Hapana bana. Anyway, sije kwa David. David, kwanza ulikuja ndani ya box mara ya kwanza nakumbuka, lakini kwenye Uhuru umefanya characters tatu. Sio kitu rahisi kwa watu kufanya.
Yeah, kabisa.
Ni kitu gani kilikuwa kinakusaidia wewe kuweza kujipambanua kutoka kwenye character moja kwenda kwenye character nyingine?
Swali zuri sana.
Cha kwanza ambacho nashukuru ni kwamba unajua mi ni msanii ambaye nimepita kwenye misingi ya fasihi, naifanya ile sanaa
Mm.
Yeah.
ambayo iko ndani ya fasihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nimesoma kidogo, sio kidogo, nimejitanuatanua kusoma soma na nini.
Okay. Mm.
Okay.
Na ni mtu ambaye always nimekuwa najaribu kutaka kutafuta kujua almost karibu kila aina ya jamii ya watu inaishi vipi. Kwa hiyo sometimes nafikiri kile kitendo cha kutoka na kuanza kufanya research ya watu wanaishije kimenisaidia kuwa na personality zaidi ya moja ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo obvious ni mtu ambaye naweza nikafanya personalities nyingi tofauti.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, naona na.
Kwa kweli kibongobongo ni hatua kubwa. Nakumbuka tu miaka 90 tulikuwa tunaangalia zile movies za kina Van Damme na Van Damme na Alex. Kuna movie inaitwa Double
Van Damme na Alex.
Double
Impact, waliact kama twins eh.
Yeah.
maximum risk pia.
Yeah, Maximum Risk pia aliact kama, inawezekana unazifuatilia vizuri sana.
Vibaya mno, Time Cop pia.
Si ndio maana anapata hayo mananilio madini.
Time Cop ya sawa sawa. Sasa mimi nilichocheka juzi kwenye ile episode ya Karina anaolewa. Nilicheka sana. Nilikuwa sasa nataka nione Faridi na Salumu wanasogeleana.
Eti mmoja akapata dharura. Ah, mlizingua.
Licha ya dharura.
Mimi nimeangalia mwenzia akamwambiaje? Unajua nini, ngoja nimfuate baba maana hali sio nzuri. Bro, tunataka tuwaone pamoja.
Licha hivyo Halima, yani wakati huyu yuko huko, hata siku ile nani mama ameanguka sijui Maira. Yani sasa huyu yuko huko na Majidi na nini, afu Faridi eti yuko pembeni pale yuko. Sasa mimi nasema kwa nini asiwajoin pale?
Yeah. Ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnakumbana nazo kwenye set katika kufanya hizi characters zote tatu mtu mmoja?
Tuibie na tekniki kidogo basi pale kwenye.
Basically unajua, kama tunavyojua teknolojia yetu sisi bado kuweza kufika kwenye hizo extraordinary wanaita, lakini tulikuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Yeah.
Of course ugumu mkubwa sana ambao ulikuwepo kwanza ni ile kitu ni time consuming, kwa sababu wakati mna shoot kamera moja haitaki kumove kabisa at all.
Okay.
Alafu kunakuwa kuna imaginary line ambayo inakuwepo ambayo hutaki kuicross at all.
Okay.
Alafu sasa time consuming manake unatoka unavaa husika huu, wanakufanyia makeup zile na nini na nini na nini, and then at the same time una script kichwani, at the same time unatakiwa ujue kabisa kwamba unaenda kujiqueue. Kwa hiyo obvious action utakuwa ifanya huku kule lazima kuwa na response yake. Kwa kama unajijua huku utafika sehemu ufoke ugonge, make sure kule inabidi utakiwa ushtuke,
Yes. Na kule utafoka.
Ashituke kwamba meza imegongwa.
ili huyu akigonga within a wide na yule anashtuka, kwa hiyo inaonekana inaleta ule uhai kwamba da probably hao watu wako wawili.
Nice.
Hiyo pia ni muhimu. Lakini
Mimi kuna kitu kimoja hapo, hiyo kazi nilivyoiona ilivyokuwa kuwa ngumu, nimewaza kitu kimoja hivi, naye kwenye malipo naye si unakulipa kwa character, unalipa kama Devi kama Devi au kama character kama character. Labda waambie.
Au kuna kujenga CV. Bro, unatengeneza jina.
hamna, inaenda kwa character kwa sababu inalipwa pa mhusika, kwa hiyo yale ni majina, kwa hiyo
Ah, okay.
Okay.
David atakuwa mtu mzito sasa
wanalipwa kwenye majina.
Sawa sawa.
hivi.
Dr. Grace, umekaa kimya muda mrefu. Katika ugeni wako sasa wa sanaa kule, vipi mlikuwa mnaenda kwenye hospitali kabisa location mna shoot?
Yeah.
Na ulipata changamoto gani labda? Maana kuna ile labda kuna wagonjwa, kuna watu wanapita pita au mlikuwa mnaenda usiku labda au?
Truth ilikuwa kwamba tulikuwa tunaenda mida ya jioni. Kwa pitapita ya hospitalini ya watu inakuwa imepungua. And pia tunakuwa tuna, unajua watu wanakuwa tayari wako mawodini, ni wachache sana watapita, na ambao hata kwenye TV mtaona labda ni wauguzi ambao hata mimi nawahudumia.
Yeah.
Okay.
And so changamoto ndio hiyo hiyo. If nikikumbuka kuna ndio ile ile ya lugha. Nakumbuka kuna siku nilikuwa niko on set, nikaambiwa nitengeneze mazingira ya kusema huyu mgonjwa anatakiwa aende odini.
Wadini.
So mimi nikawaambia huyu mgonjwa anatakiwa aende mawodini. Ile siku nilirudia almost mara tatu.
Huyu mgonjwa anatakiwa aende mawodini.
Yes. Apite huku aende mawodini.
Hiyo lugha ya mama mara tatu. Okay, kwa ukafanya teki kadhaa yani.
Anyways.
Yes, I did take sana, lakini mwisho wa siku unajua ni kujifunza. So nimejifunza vizuri na maisha yanaenda.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Mimi na kitu kimoja ambacho nakijua kuhusiana na Uhuru ni naweza kusema kwa mpaka sasa hivi kwa tamthilia ambazo tumezirusha Azam TV ni tamthilia ambayo inaongoza kwa kuvunja rekodi kuwa na episodes nyingi.
Nyingi. Tuko 400 na ngapi?
500 exactly, yeah.
500.
Uhuru mpaka imeisha 500 episodes.
I remember juzi hiyo 500, yeah.
Kwa hiyo ni takriban miaka miwili na siku chache kadhaa tumeweza kwenda nayo, na ndani yake kuna wengi walikuja wakapita, wengine wakaendelea.
Yeah.
Kama Bwana David nadhani amekuwepo throughout the whole series.
Yeah. Mara kadhaa. Na Halima, tusiongee kiwepesi wepesi hii kitu, kutengeneza series ya episode 500 sio kitu kidogo.
So kitu kidogo kwanza tuwapongeze timu nzima ya production jamani.
Tuwapongeze kabisa. Yaani ingekuwa kimbelembele huko na nini, unaongelea ma project makubwa huko unajua yani.
Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa. Makubwa ya.
Yeah.
Hatujui labda Ertugrul inaweza ikavunja rekodi, labda kwako Mary, tukija kuangalia kwa sehemu ambazo ulikuwepo kwenye tamthilia ya Uhuru au kwa jicho la mtazamaji, na imani pia ulikuwa unafuatilia tamthilia ya Uhuru, ni mambo mangapi umejifunza au ni vitu gani hasa ambavyo umevibeba kutoka kwenye tamthilia ya Uhuru kama mtazamaji?
Sure, episode 500 ni nyingi. Yeah.
Sana sana nimebeba ujasiri wa mtoto wa kike.
Okay.
Lakini pia ndani ya Uhuru kitu ambacho nimejifunza, Nimejua mi maisha ya kulea mwanaume ni kwa siyajui.
Okay.
Okay.
Ila so nime understand kupitia Uhuru.
Ah, that guy. Hivi umeolewa mwishoni eh?
Kulea
Yeah, mwishoni nimeolewa.
ameolewa.
Niliona huu ujinga.
Ulikuwa na feel vipi? Ulijisikiaje kuwa in that nani wedding dress na nini? Maana unajua ilikuwa kama harusi, mmetoka pale kanisani, sijui ni wapi pale, mko nje, yule mdogo wake ndo unajua anaitwa nani mtoto mapi?
Kwa Sara.
Ana mbwembwe huyo Sara,
Sara.
Alichukua wigi la mtu akaanza kufanya hivi.
alijirusha kamvua.
Ni wigi au ni nini ile?
Wigi la rasta.
Yeah, wigi ya baby mada.
Ehe.
So
Ulifeel kama unaolewa kabisa?
kufeel kuolewa, yes. Lakini unajua kabisa hapa ninaenda kuolewa na not the perfect guy. Sio ambaye ni type yangu.
Sawa sawa.
Okay.
Ila kuwa ndani ya Shela kuna experience fulani iliniingia.
Okay.
Like kwamba hivi na mimi nikija kuolewa ndo nitavyokuwa, ndo nitavyo dress.
Au umeshatia nia sasa?
And like no, sijatia. Kwa hiyo ilikuja hiyo akili, lakini baadaye anyways niko kwenye scene, harusi yangu haiwezi kawa hivi, yani like
Okay. Ulivyosema kuhusiana na kulea mwanaume, si ndio ulivyomaanisha eh? Wewe kama kwanza hilo swala la kulea mwanaume ungelifafanua kidogo, alafu wewe kwenye maisha yako halisi sasa tukijiondoa kwenye Uhuru, una imani gani kwenye hiyo swala kwamba ukimpenda mwanaume ni ruhusa umfanyie vitu vingine kama uwezo hana, au wanaume ndio wanatakiwa wawahudumie na kuwalea wanawake?
Umario. Huko mimi siko.
Okay, naomba nitengeneze vizuri maana ya kulea mwanaume.
Halima ushaanza.
Kulea mwanaume ni situation ambayo mwanamke ni unampenda mwanaume, lakini at the same time yule mwanaume anaweza akakupenda au sikupende kabisa.
Yeah.
Okay.
And so sisi kama mimi mwanamke nikisema ninamlea mwanaume, that means yule mwanaume ninamhudumia. Nitampa kama nina uwezo wa kumpa nyumba, nitampa gari, nitampa fedha, nitamtembeza kokote anapotaka.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ili awe karibu na mimi.
Ili tu awe na yeye.
Whenever I call him, na wengi wao wako hivyo. Kama Kevin, ina maana mimi at those time nilikuwa nilimpa nyumba, nikampa na kazi kwenye tamthilia Uhuru.
Yeah. Yeah.
Tena kwa kuiba kwa wazazi ili anipende. Mwisho wa siku alikuwa anampenda Karina.
Sawa sawa.
Kwa mapenzi yani hayakuwepo yale yenyewe, inabidi tu ulazimishe ili kuwe na sababu nyingine za yeye kustick around, si ndio?
Ya yale mapenzi ya real.
Yeah.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nikirudi tena katika life yangu, kuna kipindi yes nimeshapitia hiyo situation kwamba I got money, ninampenda yule mtu.
Yeah.
Lakini ilipofika time mimi mwenyewe ndo nikagundua, unajua ndani ya hii series ilinikuta.
Yeah.
Nilipogundua hii ni ujinga, then mimi nikaacha.
Okay.
And mimi nachoamini ni kwamba mwanamke kulea mwanaume ni sawa, lakini at the same time sio sawa, kwa sababu ni unamlemaza. Siku wewe mwanamke ukishindwa kufanya kazi.
David, tupige makofi hapo. Kulelewa tunalemazwa.
Mimi nilikuwa nataka kuja kwa David.
Yeah. David, no, hebu tumsikie David. Let's say.
Nilikuwa nataka nisikie na yeye anaongelea nini. Ngoja tumalizie, Mary amalize.
Mimi binafsi, yeah, okay, sawa, yeah.
Okay, mi naamini kwamba ni tunawalemaza wanaume. Mi nikilala chini, nikishindwa kupika, nikashindwa kufanya kazi yoyote, yule mwanaume ataniangalia mimi in which siwezi kufanya chochote, na yeye sasa kupika hawezi, kufanya kitu fulani hawezi, kujitafutia hawezi, ni mzigo tayari.
Kujitafutia hawezi.
So mi naamini hivi, kama mwanaume anakutreat as a queen, mwanamke mtreat as a king.
Okay.
Mwanaume akikuhudumia leo akakununulia a dress, kesho mnunulie suit. Mwanaume akikwambia yeah, give and
Kwa it's give and take.
Halima, umesikia hiyo?
take.
Hapo tunapiga makofi.
Nimesikia na nimeelewa.
Hapo tunapiga makofi eh?
Hapo.
Mary, Mary.
Kwenye King meet a Queen.
King and Queen. Okay, David, na wewe tusikie kwa upande wako kwenye mambo ya kuleana hapo.
Yeah.
Wewe unaamini nini?
Haya.
Mbona kigugumizi mapema?
Ndo nilikuwa naelekea huko. Yaani haya, mimi
Okay.
Lakini ustadhi ni kama alilelewa yule kwenye Uhuru season 1 ile.
yule, hamna yule.
Yeah. Alikuwa anaenda kazini yule kweli yule.
Alikuwa anakaa dukani, sema alikuwa anakaa kwenye duka la familia. Umenielewa bwana? Lakini alichokizungumza mami hapa ni sawa and it's actually ni nzuri.
Yeah.
Mimi nimeipenda. Lakini kitu ambacho mimi always nilikuwa nawaza, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vijana tunapitia. Hata mimi kwenye engo fulani nishapitaga kwenye kusaidiwa. Lakini nilichokuja kujifunza ni kwamba ambacho nafikiri sasa ndo angalizo zuri, kwamba mwanaume ukipewa nafasi na mwanamke, Akakupa, of course, yani ni kisheria kabisa ni kitu hakipo. Yani mwanamke kukupatia mwanaume ni kitu ambacho obvious kinatoka kwenye misingi kabisa, hakipo.
Sure. Kabisa. Sure.
Hakipo.
Lakini kutokana na maisha yalivyo, tunazaliwa na tunakuwa na opportunities tofauti. Ina happen mwanamke anakuthamini kiasi cha kukufanya uonekane yule wa hadhi inayotakiwa yeye kuonekana nayo. Sasa bahati mbaya zaidi kuna wanaume wengi ndio tunasema wanalemaa wenyewe.
Yeah.
Like una stick kwenye material things. Yani leo umenunuliwa shati na suruali, ukanunuliwa na simu, ikifa itapelekwa kwa fundi, utapewa gari, utatembelea, itajazwa mafuta.
Sure.
Kwa nini tusistick kwenye dreams, like to invest kwenye dreams ili tunasaidiwa mara moja, tunasimama, tunakuwa level, tunarudisha.
Yeah.
You know. Sasa hata hii kidogo kitoto ningependa kuwashauri watoto wa kike pia. Like unamsaidia mtu, tusiangalie material things kwamba tu aonekane classic.
Yeah.
No, huyu mtu ana dream, na kama ana dream, to put effort kwenye ile dream yake.
Anyways, labda niende kwa Mary hapa nisikie maoni. Wewe unajiona kwenye sanaa, safari yako ya sanaa baada ya Uhuru, unahisi kuna safari inaendelea au ni Uhuru tumekuja kama zari afu unapotezeana nayo?
Au pia labda una nyimbo zako umeshatunga mwenyewe unaingia studio. Eh?
Sasa kwa upande wangu
Jambo zito linakuja hapo, jambo zito linakuja.
Hiyo ni by the way.
mimi in short, safari yangu ni kubwa. Sina safari ya kusema naishia hapa kwenye Uhuru au kwamba eti sitoendelea. No. Mimi nina safari kubwa sana, like najiona Hollywood.
Sawa sawa.
Wewe.
I see myself Hollywood. Diamond wa kwenye mziki, najiona Beyonce ambaye nitakuwa Hollywood.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sitegemei kwamba mimi naishia hapa. Yaani hiyo kitu if kuna mtu yuko hapo anatushushaga sana wasanii chini.
Yeah. Yeah.
Sijui unajua wengine wanaroga kabisa.
Yeah.
Mimi I got God, my dear.
Wewe urogeki.
Mimi hapana.
You got God.
Yeah, mi na Mungu. But honestly nawaambia, na mimi mtu ukinifuata kufanya kazi na mimi, just understand kwamba mimi sasa hivi najiona I'm in another level.
Sure.
Sawa, unaniona mimi ni msanii mchanga, lakini kwa heshima ambayo amenipa Azam, kwa heshima ambayo amenipa Uhuru, kwa heshima ya madirector walionionyesha in short, na wasanii wenzangu wote ambao nilikuwa nao ndani ya, na kwa heshima ya ndani ya box.
Sure. Yeah. Na kwa heshima ya ndani ya boksi.
Yes.
So I feel myself niko topest.
Kabisa.
Yeah.
I don't see, okay fine, kuna wasanii wakubwa ambao tumewakuta ma big fish wapo au watu wakubwa, lakini mimi nahisi watu ambao watakuwa na mimi bega kwa bega ndio nitaotembea nao. Usipokuwa na mimi we won't work, hatutokuwa na maisha mazuri yale ya toka things sijui nini, kwa sababu mimi ninachoangalia sasa hivi ni kazi yangu itafika nje, nitaitambulisha Tanzania.
Yeah.
Movie yetu ina, I mean, our movies zina sanaa yetu in short ya Tanzania inashindwa kutoka nje kwa sababu kuna watu ambao wanakwamisha ili mtu fulani asitoke nje. Mtu kama Farid sasa hivi unajua huyu ni mkubwa, nimemkuta tena. Yaani huyu mimi namsalimia shikamoo kwenye this industry.
Yeah.
Lakini
Maraba ne. Nadra kupata hiyo.
Uh-huh.
yes, lakini yeye anatamani afike kule.
Yeah.
Kuna wale watu wana uwezo wa kusaidia, lakini wanaona why niwekeze hapa, kwa nini nisiwekeze kwa mtu ambaye ataiwaste imani hapa hapa Tanzania? Na wakati huyo alikuwa na akili ya kutoa kitu nje. Tutaenda Kenya fine, lakini why not Hollywood?
Yes. Da, I say mimi nakuona mwenyewe nakuona Hollywood.
Kwa hiyo
Kwa hiyo spirit, unajua spirit ni kitu cha msingi
Kabisa.
so yes.
sana. Yeah. Labda nije kwa David kwako. Kwanza mipango yako kwenye sanaa katika kujiendeleza, lakini
Na wale wako usiseme, ninalolijua mimi.
hii point, swali la pili ya mipango yake kwenye sanaa, lakini pia nataka kujua unahisi kazi zetu za sanaa kutofika nje ni kwa sababu kuna vizuizi kama alivyosema Mary au kwa sababu kazi zetu hazijafikia ubora?
Safi kabisa, endelea. Endelea Halima.
Well, naomba nianze kwenye hilo, kujibu hilo. Kama nilivyosema, mimi kikweli nimekuwa kwenye industry for more than 20 years.
Yeah.
Yeah.
Japokuwa jina langu limeanza kujulikana kwenye 2014.
Yeah.
Safari yangu imenifanya nigundue vitu vingi. Wengi ambao tunafanya sanaa Tanzania, wengi hatupo kwenye industry ya tasnia. Kuna watu wanafanya for love, yani kwamba Anapenda kuigiza.
Yeah.
Kuna watu wanafanya as the way ya kuinvest ili maisha yao yaende, kurahisisha maisha.
Yaende, yeah.
Lakini tukiangalia kwenye percentage, sio wengi ambao unajua ili kitu kivuke ina maana kinabidi kiwe na misingi ile ambayo inatakiwa.
Mm.
Na misingi inapatikana kwenye kusoma mzee.
Mm.
Kwenye ile sanaa ambayo ipo ndo ambayo tunaita sisi ni sanaa ya fasihi.
Mm.
Kwa wengi hawako huko, yani wengi wana roam around kupata tu kuinvest kwenye maisha yao na nini, hawana ile ndoto ya kuvuka pale. Kwa hiyo hawezi kutengeneza kitu ambacho kiko bora kuvuka pale.
Mm.
So hiyo ina conclude na jibu langu la pili sasa kwamba mimi kiukweli nafanya sanaa as part na jinsi kama najiona ni mjumbe, sio wajumbe hawa, ila ni mjumbe.
Mm.
Wajumbe waliomkata Halima.
Ehe,
Tuendelee.
Ila ni mjumbe ambaye nina message ya kufikisha kwa jamii yangu, sio tu through movies, ila through sanaa kwa ujumla.
tuendelee. Yes. Mm.
Yeah.
Sanaa ujue ina include vitu vingi, japokuwa asilimia nyingi ya watu wanafikiri it's all about acting au zile specific.
Davis, useme tu juzi umefanya nini? Ah, unagonga
Umeona,
Mm.
mbuyu. Twende kazi.
umeona? Kwa hiyo yani mimi naiona kwa kupitia elimu niliyokuwa nayo na nini, sio kwamba naishia kufanya Uhuru tu, ila niko mbeleni kuanzisha familia mpya ya wasanii ambao watafuata misingi.
Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Kwa sababu elimu ambayo mimi nimeipata natamani watu wengine waipate.
Mm.
Kwa hiyo hapa kama juzi kati hapa nime launch familia ambayo inaitwa TZ Tiger Nation,
Okay.
Mhm.
ambayo watu watabidi waje kuchukua form pale. Form zinapatikana kwa shilingi 30,000
Okay.
Mm.
Tabata hapo. Physically natoa form, physically nitafundisha.
Ni kama mafunzo ya acting
Yes. Mafunzo ya acting, lakini pia na sanaa kwa ujumla, like msanii
au sanaa in general.
Yeah, mambo ya sanaa.
kubehave na society yako, msanii majukumu yako kwa jamii,
Yeah.
Mm.
how to live the life, how ku maintain status na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ninatoa hivyo vitu, nitaanza kutoa hivyo vitu plus projects pia.
Okay.
Yeah, and apart from hapo pia huyu bwana anang'ang'ania tu, ni swala la kuimba,
Yeah, lazima useme. Anaimba.
Mm. Yeah, ni msanii pia wa muziki.
nilizungumza huyu bwana.
Okay.
Nafanya music. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vitakuwa vinafuatana kwa pamoja.
Kuna dance
Mimi natamani kumsikia akiimba kwanza. Unajua hii sura kuihamisha kutoka kwenye Uhuru kwenye uigizaji alafu kwenye mziki napata shida. Hebu ni convince kidogo.
Mimi niliona music video yake.
Hebu msubiri kwanza, mimi nataka anishawishi.
Yaani ametransform sana yani. Nafikiri Sean Paul.
Hebu nishawishi Bwana David. Unajua wasanii hawana aibu, wakipewa nafasi wanachana.
Of course, basically. Sasa uzuri wa sanaa yangu mi bwana, mziki wangu mi bwana, sio wa kubembeleza. Mimi
Sure.
Mhm.
nafoka.
Yeah.
Ah!
Si ni ragamuffin hiyo?
Yeah.
Alafu wewe amini kwa nakuona mbembelezaji.
Ila angeza kubana kweli mabebe.
Ah, mna kubana pua wewe.
Haya, haya, song.
No.
Mimi nakaza, mimi nakaza.
Twende kazi wewe.
Kwa mfano naweza nikasema Tiger ndani ya game ndo unakuja namna hii, potelea mbali kama we unizimia.
Eh. Yeah.
Wengi walidhani level hizi sifiki, chekwa navyo blow naponata na ibiti nasema wengine na vimini tight jeans ni hustlers divas, check wanavyo party na me.
Wacha. Wewe. Ehe.
You wanna roll the town, you gotta roll like me.
Eh.
Wanna be a star, you better copy me.
Eh. Eh.
Oyo.
Eh.
Hivyo.
Eh. Safi sana David.
Sasa Halima nitashare na wewe link, utaiona video yake.
Eh. Naona Dani alikuwa anasubiria sana hiyo nafasi. Anyways, muda unatupa mkono jamani, muda sio rafiki, bado kuna vitu vingine vinabidi viendelee, lakini mimi kuna swali moja nataka niwaulize wote, kila mtu kwa nafasi yake. Naanza na Mary.
Yeah.
Umefanya Uhuru, umekuwa part ya Uhuru na umeisifia Uhuru, ni kitu ambacho ni tamthilia ambayo nzuri, na sisi pia kama Azam TV tuna imani Uhuru ni tamthilia yetu ambayo ni nzuri na tutaimiss, tumedumu nao kwa muda wa miaka 2 na zaidi.
Sure.
Naomba nikupe nafasi moja, kama ukipewa nafasi ya kuikosoa tamthilia ya Uhuru, kitu gani utakikosoa?
I'm warning you.
Yaani kitu gani unahisi kingeweza kufanywa better, au labda niweke hivyo, yaani ingefanywa vizuri zaidi ya ilivyofanywa?
I'm warning.
Ili ipendeze zaidi.
Yes. Kuikosoa ndio hivyo, yaani kimekosewa fulani au labda kuimprove
Okay. Okay.
Au labda ungekuwa ndo director ningeongeza hiki
ya.
Alright.
nikifanya.
Cha kwanza ilikuwa watching time.
Mm.
Unajua kuna watu ambao walikuwa pale, yani kuna watu ambao walikuwa pale wanasema tunatamani kumuona Precious, I mean Grace.
Mm.
Lakini hawanioni kwa sababu watching time ilikuwa.
Mm. Ndogo.
Lakini pia cha pili ilikuwa quality of the video. Na maana kwenye ile ni quality nzuri, yani kwa tuseme kwa bongo tu ile quality nzuri, lakini tunaiongelea kuna ile quality ambayo
Oh, okay.
Hollywood.
yani acha Hollywood. Yani kuna quality ambayo yani ikionekana kwenye TV mpaka unasema sasa hivi mimi nahisi kama ndo niko on a movie plays.
Mm.
Okay.
Sijui unaelewa?
Okay. Sawa sawa.
Inakuwa sio ya kawaida tu kama other channels.
Mm.
Yeah, mi kwangu ni hayo.
Nimekuelewa vizuri sana.
Ehe, David, ukipewa nafasi ya kuikosoa au kusema kitu ambacho kingeweza kuboreshwa zaidi kwenye Uhuru, ambao mi naamini haya maneno yanaweza kusaidia hata kwenye tamthilia nyingine zinazotengenezwa.
Bwana Devi, eh? Of course.
Yeah, basically kiukweli kabisa mi ninge ambacho kikubwa nakiona ni kwamba investment ya vitu kama materials za makeups.
Mm.
Honestly speaking, mimi wakati tunaanza kufanya season 2,
Mm.
Yeah.
haya maswala ya kufanyiwa makeups na nini, hata mimi yani nilikuwa nayogopa kwa sababu nilikuwa naona tunafanya makeup ya vitu vya kawaida.
Mm.
Okay.
Yeah, okay.
Umenielewa? Wamejitahidi of course kwa level yao, lakini investment ilikuwa bado iko ndogo.
Mm. Iko chini.
Nafikiri watu hebu nashukuru tumejaribu kuonyesha kwa uwezo wetu,
Sure.
Mm.
so maybe next time watu wataona okay, we should put more effort kwenye hiki kitu, kwa sababu ukiangalia hata comments, unajua kitu kizuri ukiangalia unajaribu unakifanya mwenyewe, lakini at the same time unaangalia watu wanajibu wana comment nini.
Yeah. Mm. Mm.
Mara ya kwanza watu walikuwa na comment sana zile makeups, like uzee hauendi kwenye zile makeups, sababu zilikuwa tunafanya usoni na nywele tu, lakini ukiangalia kwingine, yes, you still normal.
Mm. Mm. Ngozi imeshine. Eh, imewamba.
Sio kosa la kampuni, tulijitahidi our best, lakini next time watu wengi wanakwenda kuinvest kwenye hiki kitu, tumeonyesha tunaweza.
Ngozi ya kishua.
Mm.
So wajaribu kuangalia huko pia kwenye swala la makeups.
Okay.
Ni kitu ambacho yes kiko.
Sawa sawa. Dani, na wewe ungepewa nafasi ya kukosoa tamthilia ya Uhuru au kitu gani ambacho unahisi kingefanywa better zaidi, kitu gani kwako?
Kuhusu Uhuru mi nafikiri labda tu ni kama walivyosema tu wenzangu hapa ni issue ya ubora huu ambao tunautarajia kama ma Game of Thrones, ma Ertugrul, ma Kara Sevda na nini.
Mm.
Lakini pia kingine, story mlirefusha sana.
Yeah.
Mm.
Ilirefushwa sana. Kwa hiyo kuna watu walikufa wakafufuka. Hemedi alikufa akafufuka, eh?
Hemedi alizaliwa mwingine
Ah, alizaliwa mwingine kama Nagin.
Alizaliwa mwingine.
kama Faridi
Yani
Eh.
alivyo.
what I did understand ni kwamba at that time unajua ni kuna zile movie ambayo imeanza hivi alafu kama itaenda kama mli notice kulikuwa kuna steringi mwingine ambaye alikuwa
Mm.
Sure.
on season ya kwanza,
Jasmine.
Yeah.
Jasmine.
Mm.
Lakini hicho ni kitu ambacho mnaweza mka notice. Sawa ni ya muda mrefu, lakini hii ilikuwa kama another story. Sijui mnaelewa.
Mm. Yani sio extension of the first story.
Fine, ile ilikuwa ni story lakini haikuwa kwamba inanyooka. Hii ilikuja kama another story of
Mm.
Kwa hiyo kumbe tungewaita madirector kipindi kile kwenye transition pale ili watajuana sasa hivi tunakuja hivi na nini nini
Grace. Yes.
Yeah,
Yeah.
hivyo ya.
okay.
Alafu the other point pia ambayo pia imetokea, unajua kuna watu pia wamekuwa na questions why kuna character, kuna actors wengi, why Hemedi had to come twice?
Hawaje.
Kwa nini aje mara mbili? Kwa nini Faridi aje mara tatu?
Yeah.
Unajua sometimes wale watu wanaotengeneza ile, kwa mfano hawa ma producers wenyewe, mmiliki, yeye anaangalia watu wana demand nini.
Yeah.
Mm.
So sometimes hata anapotaka kupanga casting anaangalia according to fans wanataka nini, kwa sababu fans ndo wanaopenda kitu kiendelee na wanaweka according to fans wanataka nini.
Mm. Wanataka kitu gani?
Sure.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano series ya kwanza Hemedi alicheza, so when it comes to pili, zile comment tu watu wanamtaka tena, tunamfanyaje?
Yeah, okay.
Umeona?
Mm.
Mimi nilicheza nakumbuka msimu wa kwanza, and to me it was, kusema kweli, it was the end of me.
Yeah,
Okay.
Ule msimu ulivyoisha, Salumu anafungwa, huyu kafa, it was the end of me.
okay.
Yeah.
Lakini ukarudi.
And ndio maana hata nilivyokuja season ya pili mimi nilichelewa kuja on set, lakini sasa issue inakuja, fans wakademand,
Mm.
Yeah, zile character.
Mm.
umeona kwamba bana, huyu mbona tumuoni, mbona tumuoni.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hata story kurefuka, jamani, yani imetukuta kati, ilibidi tuanze kukimbizana vile vya kutafuta.
Basi I reserve my comment. Kumbe mlikuwa na sababu.
You reserve your comment.
Alima, twende kazi ya. Twende kazi.
Anyways, kama ilivyokuwa utaratibu, David, nadhani unakumbuka kwenye Ndani ya Box bwana, tuna utaratibu wa kuwapa zawadi wageni wetu.
Yeah.
Naam.
Sio zawadi kubwa hivyo, lakini zawadi ni zawadi bwana. Yaani kuna hisia fulani ukipewa zawadi unafurahia ya.
Unaona ni zawadi yani unajua eh.
Wewe kweli.
Kwa hiyo sisi hapa tuna maboksi mawili kama kawaida, na nyie leo mpo wawili. Kwa hiyo inabidi hapo mchague. Mmoja wenu achague boksi gani ndio lina zawadi.
Aha.
Mnaweza mkapata zawadi au mkapata oxygen. Ehe, jamani mnaonaje? Kwangu au kwa Dani?
Mama, unasemaje? Mimi nakupa wewe chance.
Kwangu au kwa Dani?
Tunachagua moja.
Angalia sura hii. Sura imekaa kizawadi
Chagua moja.
Tunachagua box moja, eh?
zawadi au sura Dani? Moja tu.
Cheka na kuangalia Grace.
Smiley face.
Size zinalingana, yani hakuna ambalo limevimba wala dogo. Yani wewe hivyo.
Moja nikonyeze basi.
Eti moja ya bonyeze imekuwa parachichi.
Mama, chagua, ukipata tumepata, ukikosa
Okay.
Nikuchukulie lipi?
tumekosa.
Walima huku.
Ananiangalia.
Mnakonyezana?
Ah, mimi na Kwa Dani, umechagua kwa Dani.
Umechagua
Nilikuwa nataka kupoint, labda malaika wangu ataniambia.
Okay, basi point. Basi point.
Aha, malaika tunamsikilizia.
Twende kazi. Amesema ana godi.
Ah, niangalie.
Hata kirusho.
Anyways, ile pale kama imetunatuna, acha tu
Hiyo.
Aha, okay.
nichukue hiyo.
Okay, sawa.
Yeah, chagua kwa Dani.
Na bora ulivyochagua huku, maana Halima mara nyingi anakuaga ni fungu la Mungu wangu.
Let's see. Ehe. Au na mimi ngoja nichukue zawadi.
Oh my God. Halima hufai. Shika. Weka hapo. Halima hufai.
Okay.
Halima mtu mbaya jamani.
Let's see.
Msaidie kufungua.
Okay, anaweza kainua tu, inua tu.
Yeah,
Nivuta.
tuna kikamba. Fungua tuone. Ila Halima sio mtu mzuri jamani.
No, I'm not opening.
Kuna nini?
Fungua wewe.
Kuna nini?
Amepata oxygen au hiyo hisia inaone kitu kinatisha kichokuwepo wewe.
Mbona tunatishana?
Disappointed.
Dani umewekeza hadi ya kutisha nzio.
Disappointed Dr. Grace.
Oh, jamani.
Halima sio mzuri jamani.
Oh my God, it's oxygen.
Na Halima huko kuna nini?
It's oxygen. Sisi bwana huku tuna tada popcorn.
Hem, tuone kazi. Ah, popcorn.
Ya kwenda kuangalia Uhuru. Uhuru au kuangalia Kara Sevda.
Ni chocolate popcorn.
Ya kwenda kuangalia Tia
Thank you.
Sasa Halima si wape wageni jamani, hata kama wamemisi.
Worry at Home. Jamani, mimi sina mambo mengi. Dani angesema oh imbeni, oh fanya nini, mimi nawapa tu jamani.
Yeah. Sawa sawa.
Mzigo wapo, mtaenda kuangalia zenu.
Yeah. Grace, tunakuwa na tamthilia zetu ndani ya Azam TV. Kwa sasa kuna Kara Sevda ya Uturuki na kuna Ertugrul ya Uturuki. Kwa hiyo leo mtakapoenda kuangalia mtakuwa mnakula pop.
Leo anaenda kuangalia Beautiful Strangers saa 3 kamili usiku.
Yeah, leo Beautiful Stranger leo. Yeah, Jumatatu mpaka Ijumaa ndo mta hivyo.
Yeah.
Sawa, hamna shida.
Hamna shida, na mimi nitaenda kusema make
Sasa anaongea ni Faridi, Saif au Salum?
naona wametimiza swala la kutulea wanawake, make wametupa zawadi. Wacha tukalelewe.
Mtazamaji, ni matumaini yetu umefurahia kipindi cha Ndani ya Boksi kwa siku ya leo.
Mmelelewa.
Tukutane tena siku ya Jumapili saa 12 jioni kwa wiki ijayo, lakini usisahau filamu ya Pink itakujia saa 4 kamili usiku hapa Azam 2, lakini baadaye pia kutakuwa na Beautiful Strangers saa 3, na kesho tunazindua Feriha ndani ya Azam 2 kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Halima Shebuge, niko na partner
Na akaunti yako ya Instagram ni?
Halima_Shebuge.
Yeah, mimi naitwa Dani Bandezo_official na
Mimi @the_tz_tiger TYGER.
Wacha.
Dr. Grace.
Mimi ni Precious Mary.
Okay.
Unaandika Precious Mary alafu 3. Utaona kuna kamalkia pale kameachia nywele hivi.
Ah.
Wacha.
Oyo, kamaliki.
Grace anapenda mambo ya kimalkia, kiking na kiqueen sana.
Sawa sawa, jamani, tumefurahi kuwa na nyinyi.
Yeah.
Tunashukuru sana. Halima, tuende kazi.
Jamani, tutakutana tena wiki ijayo. Kwa sasa hivi tunawatakia jioni njema. Tunasema bye bye.
Uhuru una gharama zake.
Uhuru na gharama zake ndio inaisha.
Uhuru una gharama zake.
Una gharama zake.
Yeah.